Hebu tujifunze namna kuweka signal sokoni in just a few minutes. So umepewa signal kama hii hapa. Umepewa signal kama hii hapa. Hii Pros USDT ni jina la sarafu, take profit ni asilimia za faida unazotakiwa kuchukua, unaingia na current price. Hizi hapa zinakuaga default kwenye setting, then una drop ya asilimia 15 na don't trade after 15 minutes. So what you do, unaenda huko kwenye RoyalQ app yako, unatafuta sarafu umeambiwa inaitwa nini? Inaitwa Pros. So unachotakiwa kufanya una click hapa kwenye hii sehemu nilozungushia, then unatafuta hiyo sarafu inaitwa Pros. Inaitwa nini? Inaitwa Pros. Unabonyeza search hapo, unatafuta Pros. Pros. So usipoiona inamaanisha kwamba unatakiwa utafute hapa. Ukisha andika hapo usipoona inamaanisha kwa sababu ipo hapa kwenye favorite. So utakuja utabonyeza hapa kwenye all ili uone sarafu zote. Utabonyeza hapo itaonekana. Pros iko wapi? Hii hapa Pros. So utabonyeza hapo kwenye Pros. Utabonyeza hapo kwenye Pros, utabonyeza I understand hapa kwenye hii sehemu yenye background nyekundu, then utabonyeza hapa chini hapa create. Utabonyeza hapa chini create, then utabonyeza create tena, then utabonyeza hapa chini kwenye trade setting hapa, utabonyeza hapa chini trade setting. Ukishabonyeza hapa trade setting, utabonyeza pale juu pale kwenye manually create pale, utabonyeza pale manually create. Bonyeza pale manually create, unakuja unachagua strategy yako hapa. Kila kiongozi alianza biashara anatakiwa awe na strategy. So utabonyeza hapo kwenye strategy, choose a strategy setting. Ukishabonyeza hapo utakuja utachagua strategy yako. Unataka strategy gani? Let's say nataka kuingia na strategy hii hapa, ambao first buy na amount yangu ni vizuri kuweza kuinote down hapa. First buy na amount yangu ni $15. So nitabonyeza hapa kwenye hiyo strategy. Sasa ukija kuangalia hapa, hii first buy na amount huwa haibadiliki automatically ukichagua strategy. Huku nyingine zote zinaweza zikabadilika, lakini hiyo first buy na amount inaweza isibadilike. So kuja hapa kwenye hii choose a strategy setting hapa, umechagua unataka labda kuchagua first buy na amount, labda nitachagua strategy hapa, hii hapa, nitachagua hii strategy ya pili hapa. So nitabonyeza first buy na amount yangu dola 20. So ukiangalia huku kwingine kote kumebadilika, huku kumebadilika, kumekuwa kama settings zangu zinavyotakiwa. So hapa kwenye first buy na amount nitafuta, nitaandika 20. So nikifuta hapo ningeandika 20, nitakachofanya sasa, nimeambiwa drop. Kama una trade signal zangu unaweza ukabadilisha hii drop. Kwa sababu mimi I take the worst case scenario. So umeambiwa hapa drop ni asilimia ngapi? Ni asilimia 15. Umeambiwa drop ni asilimia 15. So what do you do? What do you do? What do you do? Unakuja huku, umeambiwa hapa drop ni asilimia 15. Unaona hapa hii drop umeambiwa ni asilimia 15. So unakuja hapa kwenye margin configuration hapa hivi kwenye margin configuration, drop unaijaza hapa, unajaza huku asilimia 15. So hapa unaweza ukaweka maybe hapa labda pakawa 3, hapa pakawa ngapi? Hapa labda pakawa 4, hiyo 4 ni 7. Ukiweka hapa 5 na 5 inakuwa ngapi? Inakuwa 5. Hapa ikiwa 6, hapa inakuwa 6, hapa ni 6 10. So hapa you can put 2, hapa you can put labda 3, hapo ukaweka 5 au hapa hata ukaweka 4, alafu hapo ukaweka 6. Hiyo ni tayari ni asilimia kumi na ngapi? 15. Sawa, na especially kama una mtaji ambao yani mtaji wote hauishii kwenye margin zote call 4, so you can change here. Then baada ya hapo unabonyeza sure. Ukishabonyeza sure unabonyeza save, unabonyeza sure. Then ukishabonyeza sure hapo unakuja unabonyeza hapa activate, unabonyeza I understand, unabonyeza create. Lakini sasa kama hapa unaona hapa, kama hapa hivi pana namba 5 na kuendelea hapa hivi, badala ya 4 kuna namba 5 na kuendelea, inamaanisha kwamba utakuja hapa kwenye hichi kipengele cha whole warehouse mode pia ubadilishe. So bonyeza hapa kwenye whole warehouse mode, unabonyeza unachagua hii ya tatu hapa sub bin mode. Sasa mimi nikichagua itakataa. Kwa sababu gani? Nina margin call limit 4 tu, yani hapa hapana namba 5 na kuendelea. So wakati mwingine inaweza ikafanyaje ikakataa. Sawa, so you just change, unabadilisha hapa inakuwa sub bin mode real time settlement. So baada hapo una save, unabonyeza sure. Then ukishabonyeza hapa activate, bonyeza understand, unakuwa umebonyeza create signal, inakuwa tayari ipo sokoni. So utarudi kwenda kule kwenye strategy, utaenda kuangalia signal yako kama imeshafanyaje, imeshaingia sokoni na imeshaanza kusoma. Hapa pameweza kusoma mtaji hapa kwenye position amount. Sawa? So that's how you put a signal. Na pia kitu kingine cha msingi hapa panatakiwa pawe pamesoma one shot. Hapa hivi panatakiwa pawe pamesoma one shot. Hapa hivi panatakiwa pawe pamesoma one shot hapa hivi.
Unatakiwa pale pamesoma one shot hapa, one shot inaonyesha kwamba sarafu ikishauza inatoka sokoni, unapata nafasi ya kuweka sarafu nyingine kwa bei ya chini, sawa. Hii AI margin call sio lazima uwashe, inategemea tu ukiwa unawasha hapo, unajua unatakiwa ujue kwa nini unaiwasha, na hivyo tumejifunza kwenye masomo. So that's how you put a signal, very straightforward, very simple. Karibuni.